Kinyago kama kinyago.
Ya, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, bingwa ndo basi.
Aisee, ubingwa ndo basi. Kwa msimu wa tatu tena tumeuaga ubingwa.
Ukame umewakuta.
Bwana we, ni changamoto, changamoto ni msiba kwetu. Lakini ndo
Kwani changamoto iko wapi?
changamoto ilikuwa nyingi sana kwenye ligi yetu, yani nyingi sana. Kuanzia sehemu kama tatu. Kwenye TFF kwanza, ya kwanza, ya pili kwenye uongozi wangu wa Simba, ya tatu kwa wachezaji. Naweza nikaanza kusema kwanza ya kwanza kwenye TFF. TFF mimi kama mshabiki wa Simba Kinyago Tabata sijajua wametumia vigezo gani vya kumpa GSM walau udhamini wa timu zaidi ya moja.
Kwani anadhamini timu zaidi ya moja?
Kadhamini timu kama sita ambazo zipo, yoyote timu ambayo unaona ina nembo ya GSM yeye kadhamini.
Ipi zitaje tusisikie Kinyago.
Ziko kama timu sita. Sasa sijajua kama GSM ana timu yake kubwa ambayo inajulikana ni Yanga. Vigezo gani ambavyo wametumia shirikisho letu TFF yetu wametumia vigezo gani vya kumpa GSM asajili anani awekeze kwenye hizi takriban timu sita nzima? Vigezo gani ambavyo wametumia hivyo?
Kwani ni timu gani? Mbona mimi sizijui tofauti na
Zipo ikiwepo na Namungo, au wakina EF, wakina nani hawa nani huyu nani hawa wazee wa Alizeti,
Singida.
Singida, wengi tu kama timu sita zimezaminiwa.
Kwani hizo timu sasa zilifungwa na Yanga? Zingine zilikuwa zinafunga.
Yaani nakwambiaje ndugu mwanahabari, GSM amezamini timu sita ikiwemo pamoja na Yanga. Sasa mimi kama Kinyago sijajua ametumia vigezo gani. Tunaangalia hata ligi za wenzetu huko mataifa mbalimbali Ulaya, hapa hapa Afrika, hatujaisikia mdhamini mmoja amedhamini timu zote hizo. Kwa nini amedhamini timu zote hizo? Kwa vigezo gani?
Kwa hiyo ndo sababu ya Yanga kuchukua ubingwa.
Sio sababu hiyo, nayo naweza nikaweka nayo sababu.
Kwa nini sasa Kinyago? Mbona
Mipango iko mingi sana kwenye ligi yetu, mipango mingi sana na mambo mengi.
sasa kuna mipango mingine tofauti na ya kucheza na kukusanya pointi nyingi?
Yaani yote kwa yote hiyo nayo inachangia. Hiyo nayo inachangia kwa sababu kuna mipango ambayo ipo kwamba bwana unamwona huyu Simba akija kucheza mechi yake akaziwe.
Sasa Mkinyago.
Naona sisi tukicheza mechi yetu hakikisheni mnaweka, hata kama mechi itakuwa ngumu, wekeni mzani sawa, sisi tuchukue point tatu muhimu. Kwa hiyo katika hizi mechi sita au katika hizi timu sita, Yanga hawezi kukosa hapo kuchukua chochote, hawezi kukosa kuchukua chochote. Yaani katika mipango
Mbona misimu mitatu yote wakati anachukua kombe alifungwa na Ihefu.
sahihi kabisa, lakini nakwambiaje ndugu mwanahabari, mipango iko mingi sana kwenye ligi yetu. Yaani kuna siasa nyingi sana kwenye ligi yetu. Tukiacha hao
Kuona nyie Simba kipindi mnachukua mara nne mfululizo mlikuwa mnawadhamini wote.
sisi kwa kweli sisi mimi nadhani naweza kusema sisi tuliwekeza. Tuliwekeza kweli kweli.
Kwa hiyo Yanga ndo hawajawekeza.
Yanga wamecheza, yani wanaweza kusema wamecheza kama wamecheza faulo.
No.
Wamewekeza lakini kuna faulo nyingi ambazo wamecheza. Mbona nyingi tu tunazisikia, nyingi tu.
Kama zipi?
Yaani ukiachana hiyo ya TFF, haya kuna nyingine hii ambayo kwanza kwa mfano huyu rais wa Yanga sio mtu mzuri. Rais wa Yanga.
Kwa nini sasa?
Huyu rais wa Yanga sio mtu mzuri.
Rais kijana kabisa nasifika sio mtu mzuri.
Mimi nakwambia sio mtu mzuri, anajua sana kucheza na mechi za watu.
Kivipi sasa?
Anajua sana, ana mipango mingi sana ambayo ipo.
Mipango gani Kinyago?
Hivi umeona hivi ndugu mwanahabari, unafikiri Inonga aliumia?
Si anasajili wachezaji na kwa hela nyingi lakini. Yupi?
Inonga. Ile siku ile alivyogusa ile Inonga, pap, unafikiri Inonga aliumia yule?
Sasa huko unaenda ambako siko Kinyago bana.
Mimi nakwambia kwanza Inonga kuumia. Mipango.
Sasa mchezaji wenu lakini.
Ni mchezaji wetu, lakini mimi nakwambia ligi yetu hii inahitaji.
Afu bahati mbaya na nyie mlifungwa. Kwaona nyie mnadhaminiwa na GSM tena 5.
Mimi nakwambiaje? Kweli tulifungwa 5, lakini kuna mambo mengi kwenye mpira wetu.
Kama yapi hayo mambo?
Yaani mambo ya nje ya uwanja ni mengi sana sana. Yaani ni mengi sana.
Sasa mbona mnasifika nyie ndo wataalamu wa mambo ya nje ya
Wewe wenzetu wanataalamu. Wewe ye.
Sikia Azam kawalewesha.
Yanga ni mimi nakwambiaje, hakuna watu wataalamu kwenye mambo ya nje ya uwanja kama Yanga. Tena huyu rais wao ni shida. Yaani huyu ndo kabisa. Yaani toka ameingia huyu ndio maana unaona sisi tunapoteana. Huyu anacheza mechi zetu, ana mipango mingi sana kwenye Simba. Lakini mimi naona mimi haonekani, kuna mipango iko nje huku ni mingi sana.
Sasa mbona haonekani Simba anacheza vipi?
Mimi naona viongozi wetu hilo hawajaliona. Ila yule Babla yule kichwa. Yule Babla ni kichwa. Ile ni injini, ile ni zaidi ya injini. Vitu kama hivyo.
Barbara Gonzalez yule aliyekuwa Simba kipindi kile.
Yule ni hatari. Yaani alikuwa Simba, yani anajua chokochoko zote. Kwa mfano hivi vigisu vyote ambavyo Kuna tetesi nadhani tetesi kwa hapa kwetu hapa tetesi nyingi zinakuwa za kweli. Tetesi nyingi zinakuwa za kweli. Kuna tetesi kwamba mchezaji wa Yanga alikuwa hana vigezo maalum vya kucheza kwenye ligi hii. Yaani alikuwa hana vigezo maalum ya kucheza ligi hii, lakini kacheza takriban mechi sijui karibu 16 sijui 17 na
Kwani huyo mchezaji ni nani?
ndugu yangu anajulikana.
Hajulikani. Mimi ndo nasikia kwako.
Anajulikana. Mimi nakwambia kwenye kosi ya Yanga mchezaji anajulikana.
Kinyago, mimi ndo nasikia kwako.
Tetesi zipo ndugu yangu.
Tetesi. Sasa tetesi si unajua ni ndo taarifa ambazo sio kamili sasa.
Basi sio kamili, lakini kwenye ligi yetu nyingi tetesi zinakuwa za kweli. Yaani kwenye ligi yetu ilivyokuwa, yaani ligi yetu ni zaidi ya siasa. Yaani zaidi ya siasa. Kwenye ligi yetu tetesi nyingi zinakuwa za kweli. Kwa hiyo mimi nakwambiaje?
Sasa unaogopa kumtaja, kumbe sio kweli Kinyago.
Ni kweli. Mimi nakwambia ni kweli, ni kweli. Ila ndio maana nakwambia viongozi wangu walikuwa wamelala. Viongozi wangu wa Simba walilala. Mimi
Kwani kwenye kipigo kile cha 5-2 alikuwemo na alifunga mechi zote?
alikuwemo.
Alikuwemo?
Alikuwemo.
Kwenye 5 alikuwemo?
Alikuwemo.
Na kwenye 2?
Kwenye mbili hajakuwepo. Kwenye mbili za juzi.
Sasa kumbe hata kama ni kweli walistahili.
Ndugu yangu nakwambiaje?
Si unaona hata kama hayumo mchezaji hapo hajamtaja mnafungwa.
Sawa, ndio maana nakwambiaje? Sawa, lakini katika mipango, yani Yanga wamecheza sana mechi zetu kwa msimu huu. Bora hata msimu jana na ule msimu uliopita. Ila msimu huu Yanga wamecheza sana mechi zetu, wamecheza sana. Lakini mimi nasemaje? Wamefanikiwa. Wamefanikiwa. Tufike hatua tuheshimu mpira. Wamefanikiwa. Sasa mimi narudi kwenye uongozi wangu na wachezaji wangu wa Simba na sisi mashabiki. Sisi mashabiki hadi saizi kwa kweli tumechoka. Tumechoka kila msimu kupoteza. Tumeshapoteza misimu mitatu yote mfululizo. Tunakuelekea kama hatutajiandaa kwa saizi mapema.
Mnasusa timu.
Mimi hatususi timu. Nasema kama viongozi wetu kama hawajajiandaa kwa msimu huu, msimu ujao tena tunapoteza. Tutapoteza na wao Yanga watachukua mara 4 mfululizo kama sisi tulivyochukua.
Sio mara 4, ukiwasikia wanasema hadi mara 10.
Ehe, ndio maana nakwambiaje, kwa nini wajiaminishe hadi mara 10? Ina maana kuna mipango ndugu yangu, kuna mipango mingi.
Lakini si wana wachezaji, mipango si pamoja na kuwekeza
Wana wachezaji sawa, lakini bado kwenye wachezaji hao ndio wachezaji wanao, lakini bado kuna mipango mingi ambayo inaendelea kwenye ligi yetu.
ambayo viongozi wa Simba hawezi wakaifanya.
Wanaifa baadhi ya viongozi wa Simba wanaijua, lakini nadhani waoga. Yule Babla yule alikuwa anaweza kutegua mitego yote hiyo.
Babra.
Ya safi kabisa Babla, yani mitego yote. Wewe unafikiri Babla kwa nini alipigwa?
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mmemmisi Babra.
Kwanza Babla tumemisi sana. Kwanza Babla alizungukwa.
Arudi.
Babla alizungukwa akatengenezewa baadhi ya hoja. Watu apigwe chini, akapigwa chini, lakini Babla, yani tufike hatua kwenye mpira wetu tuheshimu mpira. Babla alikuwa ni mtu. Babla alikuwa amenyooka. Hizi shortcut ambazo zinaendelea mimi nazishangaa. Lakini
Sasa kuna shortcut gani Kinyago wakati Yanga wenyewe wananyimwa magoli ya wazi hadi kocha anataka kugombana?
shortcut ndugu yangu. Hapana, mimi nakwambia ndugu yangu. Kwanza tufike hatua. Kwanza nakwambiaje? Tunaona Ulaya huko. Tunaona Ulaya. Ligi inachezwa, watu wanapambana, wanapambana, lakini hata bingwa anayekuja kuchukua ubingwa, sio anachukua kwa pointi kibao, anaacha watu huko.